Fei Toto ndani ya kambi ya Taifa Stars apiga stori na mastaa wa Yanga Mwamnyeto, Mudathir Yahya, Ibrahim Bacca. Bwana, kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kipo huko nchini Misri kikijifua kwa ajili ya mchezo wa kesho Ijumaa dhidi ya timu ya taifa ya Uganda katika mchezo wa kuwania kufuzu AFCON. Lakini kubwa zaidi kuelekea katika mchezo huo ni kuhusiana na kiungo wa Yanga Feisal Salum Fei Toto ambaye kwa sasa amegomea kuichezea timu hiyo akionekana kupiga stori na mastaa mbalimbali wa timu yake ya zamani Yanga akiwepo Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Mudathir Yahya na Ibrahim Bacca ambao wameonekana wakitaniana katika mazoezi hayo, ambapo kiungo huyo ameonekana akiwaambia kwamba mmekuwa mkiniua. Maana ya kuniua kwa lugha za wachezaji mpira ni kwa maana ya kumtania kwa kumpa vijembe fulani hivi, kwa maana ya Ibrahim Bacca anaonekana akimwambia Feisal Salum Fei Toto kwamba mimi nilikuwa sikuui, mimi nilikuwa nakuua, yani kwamba anamuelekeza jambo kuhusiana na utani unaoendelea. Inawezekana kwamba Fei Toto kuigomea Yanga kwa wachezaji wenzake ambao wamekuwa ndani ya Yanga wamekuwa wakimtania kulingana na tukio, jambo ambalo linavyoendelea kwa sasa. Lakini ukiachana yote hayo ni mchezaji huyo kwa sasa amerejesha majeshi yake ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, kuhakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania inapata matokeo dhidi ya Uganda, mchezo ambao unatarajiwa kufanyika kesho Ijumaa huko nchini Misri. Lakini kuelekea katika mchezo huo umeonekana kuwa ni wa kisasi zaidi kwa timu ya taifa ya Tanzania, ukilingana na kwamba mchezo huu ni wa kisasi kwa Stars, kwani kabla ya kukutana na kwenye michuano hii ilishindwa kufuzu fainali ya wachezaji wanaocheza ndani kwa maana ya CHAN mwaka jana baada ya kupoteza kwa ujumla mabao 4-2. Ikumbukwe Taifa Stars ilifungwa mabao 4-2 na Uganda katika mchezo wa kufuzu kuelekea CHAN. Kichapo hicho kilisababisha aliyekuwa kocha mkuu Mdenmark Kim Poulsen kuondolewa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars. Kuna swala la kujirudia mwaka 2019. Hili ndio swali ambalo mashabiki wengi wa soka nchini wanajiuliza kikosi hicho kama kitafuzu kama ilivyofanya mwaka 2019 nchini Misri na kuvunja rekodi iliyodumu miaka 39 tangu mara ya mwisho kiliposhiriki mafanikio hayo ya Stars yaliyomfanya kocha Emmanuel Amunike afikie rekodi iliyowekwa na Mpoland Sławomir Wołek aliyeiwezesha Tanzania kucheza fainali za AFCON mwaka 1980 nchini Nigeria, ambapo kabla ya hapo ilifundishwa na makocha 21. Kila la heri Taifa Stars katika mchezo wenu hapo kesho. Kocha Amrouche awavimbia Waganda. Kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche ameeleza namna ambavyo kikosi chake kipo tayari kwa mchezo wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa ajili ya fainali za mataifa ya Afrika AFCON dhidi ya Uganda, huku akiamini nyota wake watawapa raha wa Tanzania. Amrouche alisema licha ya kuwa na muda mfupi wa maandalizi, amefurahia uwajibikaji wa mchezaji mmoja mmoja na morali ya timu kwa ujumla. Nikimnukuu anasema hivi: hatuna sababu ya kusingizia, hii ni timu na tunapaswa kuwapa furaha wa Tanzania. Siku zote nimekuwa kocha mwenye mtazamo chanya, hivyo naamini kuwa tunaweza kupambana na kupata matokeo mazuri kwa sababu tunao wachezaji wenye ubora na hata uzoefu, alisema kocha huyo. Tumekuwa na maandalizi mazuri ambayo yamejikita kwenye mbinu juu ya namna ya kucheza na kupata matokeo. Tunapaswa kufanya kazi kwa pamoja. Amrouche aliongeza kuwa nitafurahi kuona tunafanya vizuri kwenye michezo yote miwili dhidi ya Uganda, na wote tunafahamu Uganda walivyo na timu ngumu na shindani. Mara baada ya kumalizana na Uganda kesho Ijumaa, vijana wa Amrouche watarejea nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na kibarua kingine cha marudiano dhidi ya The Cranes, mechi itakayopigwa Jumanne Machi 28.